Kuna kitu nilikuwa nataka nikushauri. Unajua katika familia yetu tumezaliwa mimi na wewe. Alafu kakaangu, Mungu amekubariki, una mali nyingi. Nilikuwa lakini samani kaka, nilikuwa nakushauri hivi, kwa nini usingeikubali ile mimba? Nani atakaye kuja kurithi mali zako?
Hivi una akili kweli wewe? Hivi una akili kabisa kichwani kwako wewe? Hivi unachokiongea unajisikia kweli? Wewe mjinga sana eti. Eh? Pumbavu, pumbavu wewe. Unanishauri ujinga? Kwanza shuka kwenye gari. Hebu shuka kwenye gari, shuka kwenye gari.
Samani kaka.
Shenzi mkubwa wewe. Shuka hapo. Ujinga wewe, ujinga wako hapo. Shauri pumbavu.
Aibu imenitawala usoni, wa kumweleza simuoni, makosa nimefanya mimi yananitesa. Aibu imenitawala usoni, wa kumweleza simuoni, makosa nimefanya mimi yananitesa. Yani kuna muda ninakaa ninalifuta chozi hali.
Ndio huyu bwana. Hakuna cha kuchelewa. Twende tukachukue vitu vyake ambavyo ameviweka kama dhamana.
Ngojeni kwanza jamani. Mbona mnakuja bila hata salamu yoyote tu mnataka muingie ndani vipi? Kwa mbona swali nini swaelewi?
Wewe si umechukua mkopo? Umechukua mkopo kwetu. Umeshindwa kurejesha mkopo. Jukumu la sisi ni kukufilisi, kuchukua vile vitu ambavyo umeviweka dhamana. Mkopo wetu sisi hatuna kwamba sijui nimefiwa, sijui mimi naumwa. Ukiamua kuumwa unaumwa wewe. Umenielewa?
Ngoja kwanza basi nikwambie kitu kimoja. Mimi jamaa mimi unamfahamu. Kama ndo mmekuja kuchukua mkopo hapa, mimi nishamalizana naye. Sidaiwi chochote. Labda uongee naye vizuri. Lakini mimi nishamalizana naye kila kitu. Yaani nikwambie tu kwa ufupi. Umemwona huyu jamaa? Kwanza mimi nina hasira naye sana yani. Yaani nina hasira naye sana. Huyu mshikaji mimi alinikupa mimi na mke wangu. Ni pesa ilikuwa nyingi tu. Unaona? Huyu jamaa alipoenda enda mwisho wa siku akaja akatembea na mke wangu ili kulipa ile pesa. Ushaona? Mimi mwenyewe pia nilifumania huko chumbani kwangu. Huyu hapo. Muulize mwenyewe atakujibu. Ushaona? Kwa mimi nishamalizana naye, naye pia kishamalizana na mke wangu juu kwa juu. Na huyo mke wangu hapa ninavyosema hivi sasa hivi hayupo. Kwa hiyo mtajua wenyewe.
Yana ukweli mjomba ambaye anazungumza huyu?
Ndio mjomba.
Mjomba, uliambiwa wewe ukiwa mwathirika jichunge, sio kama unawakomoa. Wewe ni mwathirika, unaumwa ukimwi, lakini jichunge ili uishi muda mrefu. Sasa kwa akili yako mbovu unajua kama unawasambazia watu alafu unataka kuwakomoa kwamba wafe na unajiumiza mjomba. Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Yaani sijaelewa hapo.
Huyu ni mwathirika lakini hataki kujitunza. Nitarudi tena, ngoja niende na huyu ofisini. Twende ofisini.
Don't touch us on the beat.
Najaribu kuzuia chozi lisitoke, ila ndo linadondoka. Haya maumivu basi yaishe, ila ndo yananitesa. Ama makosa ya
Mume wangu, leo unarudi saa ngapi? Baby, nikupikie chakula gani leo? Sasa mbona upo kimya unaongelea chochote? Kwani hatujamaliza tu? Mume wangu, si nilikuomba msamaha lakini nikajua yote yameshaisha. Mbona upo hivyo?
Kuna muda naifosi furaha, ila moyoni nalia. Yani kuna muda naumia, nashindwa vumilia, najikuta chozi linatoka, hakuna wa kunifuta. Ule nilemtegemea, ona tayari amekwenda. Kama makosa mimi nishafanya.
Yaani baba huwezi kuamini. Mimi natoka kazini mchana, Ushaelewa? Naingia ndani hapa, nafika hapa, ona hapa. Namkuta huyu mke wangu anatoka ndani. Usinishike wewe. Alafu nitakupiga makofi.
Hebu elezea haya mambo ya kupigana pigana kwanza hayafai.
Hamna mzee, huyu mwanamke nimemvumilia sana. Huyu mwanamke atulii. Wewe unakosa nini wewe?
Ehe.
Nisikize faza. Nimekuita ili nikueleze ilivyokuwa. Nimetoka kazini, nimefika hapa nyumbani, namkuta huyu mke wangu anatoka ndani kwa huyu jamaa. Tena huyu jamaa amevaa shuka umu. Umu, imagine shuka umu kavaa. Yaani yupo huku yuko tupu kabisa.
Yaani yupo kifua wazi yani.
Kifua wazi. Unaona nini kwa anakonyeza mke wangu, unamwona? Baba unamwona?
Mimi sijaona hiyo, sijaona kama.
Wewe mzee umeniona mimi?
Hapana, sijakuona, sijakuona, sijakuona.
Mimi sijafanya chochote.
Sijamuona. Hajamkonyeza mimi.
Baba.
Sasa haya anayozungumza lakini yote ni kweli haya mambo?
Sio kweli mzee. Yaani hapa sio kweli. Kwa sababu yani mzee wangu, yani hapa huyu mdada, mimi nilikuwa na kazi humu ndani. Nilikuwa nakaanga kuku mzima. Kuku wa mayai kabisa, kuku mzima nimempata kutoka kwa shemeji yangu. Umeona? Sasa mimi sijui kupika, mimi mtoto wa kiume ujue. Nikasema naomba nimuombe msaada huyu dada maskini aje anisaidie ajue kabisa huyu ni kuku, huyu kuku ni mbichi au kaiva. Kweli dada wa watu akaingia ndani akanielekeza, bwana huyu kuku huyu bado hajaiva, huyu bwana ataiva huyu. Ndo wakati anatoka anarudi kwake, kumbe mmea alikuwa amesimama hapo. Umeona? Ndo akatuhisi vibaya. Lakini kiukweli mimi kwanza mimi sijafanya kitu chochote. Chochote kile.
Sio kweli.
Ah, sasa sio kweli ulikuwepo? Ulikuwepo? Wewe ulikuwepo? Ndio hivyo.
Lakini sasa kingine, wewe bwana, nilikuwa naomba kwamba mazoea na wake za watu achana nayo. Usizoee zoee wake za watu. Kutokana na hili swala halina ushahidi, mimi naona tuliache hiyo, kwamba huyu labda alimuita kwa ajili ya kutaka amsaidie mapishi, kwa hiyo tuliache hiyo.
Kweli.
Umenielewa babangu?
Nimekupata mzee wangu.
Alafu kama utaendelea na hili swala, inabidi hapa kwangu uhame.
Ah, mzee.
Ndio, haiwezekani kufanyiana habari kama hizi.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa mzee. Sitofanya chochote tena. Yaani mimi mstaarabu kweli.
Ah, jamani mimi natoka hapa. Nafikiri ni hilo tu. Na kwa vile halina ushahidi tuliache kwanza. Mama, mazoea ya kuzoeana zoeana na watoto wa kiume hawa achana nayo. Dili na mumeo. Umenielewa? Haya, mimi natoka hapa jamani.
Basi sawa.
Haya sawa.
Makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu.
Purchase your tracks today.
Wewe vipi hapa? Umefuata nini?
Mume wangu, mimi nimekuja unisamee.
Eti nisamee aishe. Wewe una akili kweli sawa sawa? Mimi sisi nilikuwa nishakuacha tayari. Unakuja kufuata nini sasa nyumbani kwangu? Naomba unisikilize. Umeelewa vizuri? Mimi na yeye tayari tushaachana, sikuhitaji tena. Nenda bwana, nipotezea muda wangu sasa hivi.
Hakuna kitu kisichoisha na ndio maana nimerudi ili tuongee yaishe.
Nimekwambiaje? Siwezi kuyamaliza haya. Mimi na yeye tayari tushamalizana. Nenda.
Basi naomba tuingie ndani tukaongee.
Tukamalize nini sasa chumbani? Mimi mumeo kwani sasa hivi? Mimi naye tayari tushaachana. Nakuomba uende tu.
Una
Wangu.
Ah. Kwa hiyo baada ya mimi kuondoka, mwa kuingiza wanawake wengine, si ndio hivyo?
Sasa mimi nifanye nini? Na wakati mimi wewe nishakuacha tayari. Unaona? Mimi mama tu bwana, nini mlete huyu basi.
Sasa kwa taarifa yako, nimeenda hospitali kupima, nimeonekana nina ukimwi. Kama mimi nina ukimwi, na wewe pia una ukimwi, na kaka yako pia ana ukimwi. Mjinga wewe.
E, wewe nani? Njoo basi kwanza.
Makosa yangu, makosa yangu.
Naomba nisamehe mume wangu. Nimekuwa mwanamke mjinga, nimekusaliti mume wangu, lakini nimejua makosa yangu. Naomba unisamehe. Najuta kwa kitendo nilichokifanya. Naomba nisamehe mume wangu. Sitarudia tena kufanya ujinga niliofanya. Nakupenda mume wangu.
Hebu niache mshenzi wewe. Sitaki kusikia msamaha wako. Kwera wewe, kumba uhange, shindikana, shankupe mkubwa wewe. Pumbavu. Nenda huko huko.
Siwezi kwenda popote mume wangu.
Niache. Mshenzi kabisa wewe.
Kuna muda naifosi furaha, ila moyoni nalia. Yani kuna muda naumia, nashindwa vumilia, najikuta chozi linatoka, hakuna wa kunifuta. Ule nilemtegemea, ona tayari amekwenda. Kama makosa mimi nishafanya, nahitaji wako msamaha. Hasa mbona unanipa adhabu, mimi nateketea, onana jambo.
Mapenzi matamu nikiwa nawe mpenzi, sioni mwingine wa kufanana na wewe, talienzi penzi lako.
Unajua katika familia yetu tumezaliwa mimi na wewe, alafu kakaangu Mungu amekubariki una mali nyingi. Nilikuwa lakini samani kaka, nilikuwa nakushauri hivi, kwa nini usingeikubali ile mimba? Nani atakaye kuja kurithi mali zako?